Msikilizaji, twende kwa moja kwa moja tupate neno la himizo, na nitakuwa nasoma katika kitabu cha Luka mlango wa 10 na mstari wa kwanza pale na wa pili, na kisha nitaruka kusoma pale chini kidogo. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Na unaposoma pale msikilizaji, utaona ya kwamba walienda katika kazi waliotumwa na wakafanya mazuri zaidi, na wakakemea mapepo na hadi wakafurahia. Na pale mstari wa 17 wanakuja wanasema hivi: ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Na angalia mstari wa 20 katika kile kifungu msikilizaji, Yesu Kristo anajibu anawaambia, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali muweze kufurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Yaani mfurahi kwa maana majina yenu yameandikwa mbinguni, si eti kwa sababu mapepo ya wanatii. Msikilizaji, mara si moja, mara nyingine wakati ambapo msikilizaji tunakuwa katika huduma yake Mwenyezi Mungu, tunafurahia mambo na ambayo tunayafanya, tunafurahia mambo na ambayo tunakemea mapepo, watu wanapona, tunafanya mambo yote na hata Mungu anatubariki katika ile huduma yake. Lakini cha msingi ni kwamba msikilizaji, kwamba licha ya kwamba wavunaji ni wachache na wanastahili kuwa wengi, msikilizaji, mimi na wewe tunastahili kuendeleza ile injili ya Yesu Kristo. Lakini tunapoendeleza ile injili ya Yesu Kristo, cha muhimu zaidi kwako msikilizaji, usifurahi kwa maana unaitenda hii kazi, na maana wengine utajipata tunaitenda ile kazi kwa sababu tunataka tubarikiwe na 1 2 3, tunataka kuwa maarufu kwa sababu tunaondoa mapepo, kwa sababu tunaponya watu. Haya yote ni mazuri, na ndiposa hawa 70 msikilizaji waliokuwa wametumwa na Yesu Kristo wakaja wakasema kwamba wanafurahia zaidi kwa maana mapepo waliwatii kwa jina lake Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo anawaambia hivi, msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Jioni ya leo nataka kusema nini msikilizaji? Katika hii huduma ya Yesu Kristo, kama Wakristo, cha muhimu zaidi tunapotenda hii huduma, maana jana tuliangalia wakati tunapotenda huduma, uwepo wa Mungu unakuwa pamoja nasi na kuna makuu yanatendeka, na pia unapata ya kwamba kuna mambo yanabadilika katika maisha yetu na ambayo hatuwezi tukayaona. Tutakuwa watu na ambao ni tajika, tunakuwa watu na ambao wako na kila kitu na ambacho wanatamani kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Lakini licha ya yote msikilizaji, usisahau cha muhimu zaidi ni kuwa jina lako limeandikwa katika kitabu cha milele na milele, ama jina lako limeandikwa mbinguni. Hicho ndicho cha muhimu zaidi. Usije ukahubiria watu ili neno likatimie kwamba sio wote waniitao Bwana Bwana watakaourithi ufalme wa mbinguni. Lakini msikilizaji, cha muhimu ni kwamba hakikisha kwamba hata unapomuita Bwana, unapopeleka ili neno lake kila sehemu ya nchi, hakikisha jina lako pia limeandikwa mbinguni. Na unaona Paulo ili alikuwa amelielewa zaidi, kwa maana wengi wetu tunafanya ambayo tunafanya, tuko katika imani ya Kikristo ili tuweze kubarikiwa, tuko imani ya Kikristo ili tupate 1 2 3. Na Paulo ili akalielewa, akawaambia, akawatahadhari kwamba cha muhimu zaidi ni kuurithi ufalme wa mbinguni. Cha muhimu zaidi ni kuhakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Na katika imani msikilizaji, imani yako acha iwe ndani ya Yesu, kwa maana unataka kuurithi ufalme wa Mungu. Na unaposoma Paulo akiandika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 pale mstari wa 19, anawaonya Wakristo, mimi na wewe, kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Kwa lugha ya Kimombo ndio napenda, and if our hope in Christ is only for this life, we are more to be pitied than anyone in the world.
Cha muhimu zaidi, msikilizaji, acha imani yako uishike kwa sababu unataka kuurithi ufalme wa Mungu. Tangaza Injili na uhakikishe pia nawe utakuwa pale. Yes, oa, kuwa na familia, uitunze vizuri, fanya kila jambo na ambalo ni njema, lakini hakikisha ya kwamba jina lako limeandikwa mbinguni. Usimfuate huyu Yesu na kufanya huduma yake kwa sababu unataka 1, 2, 3. Paulo anatuambia tunastahili kuhurumiwa hata kuliko watu wote, kwa maana tumepoteza lengo. Lengo ni jina letu liandikwe mbinguni na tuurithi ufalme wa Mungu. Wacha Mungu atusaidie tunapokuwa katika hii safari, tuweke lengo na ambalo ni kuurithi ufalme wa mbingu, ni kwamba jina letu limeandikwa mbinguni. Sio tu kuhubiri na kisha baadaye akwambie la asha, sikutambui. Hilo itakuwa kilio kikubwa, msikilizaji. Kwa hivyo tunapohubiri, acha tujihubirie. Tunapotenda mema, wacha tuhakikishe jina letu limeandikwa mbinguni. Tubarikiwe. Saa 11 kamili majira ya Afrika Mashariki.